Mimi nakwambia kweli, hasara walioipata Yanga kwa Tuisila Kisinda ni tiketi ya ndege tu, lakini Tuisila Kisinda kaja Yanga bure bure. Aniebisha hapa, anambie hakuna Mwarabu duniani mwenye akili akakaa na mchezaji kwenye mechi 34, goli moja, assist moja, anaongoza kwa kukimbia tu kama free bet buy, alafu Mwarabu akanaa yupo. Yanga limekuwa kama soko la Tandika tu, wakatupiwa Kambole, wakatupa hela, leo Kambole haipo, leo akaitwa Tuisila Kisinda. Yanga kama timu ya familia, mchezaji akikuwa makula unamchukua unamleta huku. Kaka, mimi nakwambia Yanga ulivyoona vile kama pakacha tulinabeba hivyo, ikifika Tandika kazi halina. Tuisila Kisinda amekuja nchi, Yanga hawajanunua hata kwa thamani ya buku, haja free tu. Alafu natuambia sisi tuna watu ni kama vile familia, jitu likikosa huko linarudishwa kupu. Wewe angalia rekodi ya Chama, mechi 3, goli 1, assist 3, man of the match. Kwa hiyo umechukua mchezaji kazi yao kukimbia tu kama free bet buy.
Naitwa Fiston Mayele Kalala, mwananchi, bado nipo sana.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,